Wakati hali ikiwa shwari maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ndivyo ambavyo hisia mseto zinakuwepo kwa mashabiki wa Lunyasi. Waite Simba Sports, jana tarehe 19 imetoka taarifa kwa umma. Haji ni miongoni mwa watu ambao kumradhi, Mziwanda ni miongoni mwa watu ambao wameishuhudia taarifa hiyo kwa umma. Kwanza tuanzie hapo. Ulipotazama ukurasa wa Simba Sports umechapisha chapisho lile, ulilipokea vipi?
Mimi nilitarajia ile mechi kuchezwa Zanzibar, kwa hiyo sikustuka sana kutokana na mujibu wa CAF jinsi wanavyoendesha haya mashindano. Kwa hiyo sikustuka sana.
Kwa nini kwa mujibu wa CAF wanavyoendesha haya mashindano, kuna kitu ulikuwa umeshakiona kabla?
Mimi nadhani hata leo hii ukienda kumuuliza Motsepe mwenyewe kwa nini ile mechi inapigwa Zanzibar, hawezi kukupa jibu.
Hana majibu hayo.
Hawezi kukupa majibu kwa sababu uwanja wa Mkapa uko vizuri, unastahili kuchezewa mechi, lakini wameamua kupanga mechi ikachezwe Zanzibar. Inamaanisha wao ndo wameamua bingwa awe nani. Ila sisi kama Simba tumekubaliana kila kitu kwa sababu Zanzibar ipo Tanzania. Ule uwanja ndio umesababisha sisi tukaenda fainali. Na pale pale ule uwanja na kuhakikishia Jafe ndio tutakapobebea ubingwa pale.
Sasa Haji, hili jina la Haji limelikaa, kumradhi, huyu Haji ni rafiki wa karibu wa Mziwanda. Kama ambavyo unazungumza kwamba CAF wameamua bingwa ni nani, tafsiri yake ni kwamba bingwa ameshajulikana kabla ya dakika 90 za mkondo wa pili kuchezwa.
Kwa wao wanavyotaka. Ila sisi kama Simba tunataka tuwaonyeshe kwamba mpira unachezwa dakika 90. Popote pale ambapo wanataka wao, na ndio maana hata Fadlu alisema kwamba endapo mnataka mechi ichezwe hata hapa hapa kwenu, sisi tuko tayari.
Okay.
Hata leo hii waseme kwamba mechi haichezwi Zanzibar, twendeni kule kule kwenye uwanja wa Berkane, sisi tupo tayari, kapigwe pale pale mechi ya pili. Hatujawahi kupata njia rahisi. Simba anaenda fainali hajakutana na mtu kama Marumo anayeshuka daraja. Simba anaenda anakutana fainali na mtu ambaye ni bingwa katika ligi ya kwao. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na njia rahisi hata siku moja. Ndio maana ukifuatilia utakuta kauli nyingi wana Simba wanazo, kuna wine da, kuna nyingi sana do or die, kwamba hatukuwahi kupita njia rahisi hata siku moja.
Do or die
Kwa hiyo
mpaka inafika kwa Mkapa atoki mtu.
ukiona mpaka Berkane na CAF wenyewe wanaihofia Simba, alafu sisi wana Simba wenyewe tunaamini kwamba tupo katika kipindi cha kutengeneza timu, basi baadaye itakuwa ni hatari zaidi.
Okay. Kwa tafsiri hiyo, kwa maana mechi zilizochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa unadhani ndizo zilizoipa pressure RS Berkane na mengi yanayozungumzwa kuhusu makamu wake kutumia faida ya wazifa alionao ili aweze kuinufaisha RS Berkane?
Kwa tafsiri hiyo. Kwanza nini uwanja wa kwa Mkapa? Uwanja wa kwa Mkapa, Simba ametengeneza kitu ambacho kinaogopeka na timu ya aina yoyote ambayo inatoka nje ya Tanzania. Ile kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sio Berkane, Al Ahly na ubora wake wote ameshakufa hapa. AS Vita sio AS Vita iliyopoteana, ipo kwenye ubora kweli kweli, ameshapoteana hapa kwenye kwa Mkapa. Na Simba akiamua jambo lake kwa Mkapa hawezi kutoka, na ndio maana timu nyingi za Kiarabu wanahofia hicho.
Okay. Nimemsikiliza Meddie Kagere, alikuwa ni miongoni mwa wachambuzi siku ya tarehe 17 na alizungumza namna ambavyo wao hutumia faida ya nyumbani kwao, kwanza kwa majira ya muda, pili kwa hali ya hewa. Zile bao tano Simba alipocheza na Al Ahly alikuwa ni sehemu ya kukumbushia kwamba paka wanaingia kwenye mchezo tayari wao walikuwa ishafungwa bao tano, kwa maana ya kwamba miguu walikuwa nahisi imekufa ganzi. Majira ya mchezo kubadilishwa kutoka saa 10 mpaka saa 1, unadhani ni sehemu ya kuendelea kuonyesha faida ambazo zitainufaisha RS Berkane?
Huo ni ukweli. Huo ni ukweli kwa sababu kila nchi inategemea na hali yake ambayo watu wameizoea. Mfano hapa sisi Tanzania tumeshazoea kwamba ikichezwa mechi saa 10 inakuwa kuna hali fulani ambayo sisi tumezoea ambayo Mwarabu hawezi kuimudu.
Kuimudu.
Na Mwarabu anajua kabisa kwamba hawa wameshazoea hali fulani ya joto, sisi tukiwachezea saa 4 saa 5 kunakuwa na ubaridi ambao wao hawajazoea, mpaka waje kuingia katika hali ya kawaida tayari sisi tushafanikiwa jambo letu. Ni muendelezo ule ule wa kuchagua uwanja na wa kuchagua muda. Sisi kama sisi wana Simba mpaka tulipofikia hapa, hatuna muda tena wa kulaumu wala wa kulalamika. Tunachokifanya sasa hivi ni kujipanga kwa ajili ya huu mchezo, kwa sababu Mchezo ni dakika 90.
Kabisa.
Sisi tunaamini hilo jambo. Tupo katika kipindi cha kutengeneza timu, tunaamini hilo jambo, ila kwa ubora wa wachezaji wetu ndio maana gemu inaisha.
No. No.
RS Berkane mashabiki wamepoa, mashabiki wa Simba sisi tunashangilia kwa sababu tunajua kwamba ile advantage ya home inatubeba sana sisi. Tukiwa nyumbani Simba tunakuwa watu hatari zaidi, japo ametupeleka uwanja ambao sio uwanja wa nyumbani wa Simba, sababu Simba huwezi kusema pale Zanzibar ni uwanja wa kwao, ile ni kama neutral ground.
Kwa maana kabisa kabisa.
Sawa, Berkane anaweza kaumudu, Simba anaweza kaumudu. Ukisema uwanja wa nyumbani wa Simba ni huo hapa kwa Mkapa ambao ameshauzoea, anajua vipimo vyote, anajua hapa nikipiga inakuwa vipi, hapa nikipiga inakuwa vipi. Popote watakapotaka sisi tuko tayari, hata wakitaka mechi ya pili irudiane pale pale, ila nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kama tuliweza kufika kutoboa makundi, tunatengeneza timu, tukaenda robo finali tunatengeneza timu, tukaenda nusu finali tunatengeneza timu, tumefika finali, basi kama kombe la kwetu inshallah litabaki hapa hapa.
Mimi na swali Mziwanda, hiki kilichotokea na kinachoendelea ni dhahiri shairi sasa Simba imekuwa ni miongoni mwa timu zinazohofiwa katika bara la Afrika.
Simba haijaanza kuhofiwa leo. Simba wakati mwekezaji wetu Mo Dewji anasema kwamba anataka kuifanya Simba iwe tishio Afrika, wachambuzi wengi walicheka na wakakejeli. Mo akasema kwamba lengo lake ni kubeba ubingwa wa Afrika, wengi wakakejeli. Lakini kiuhalisia hili sasa linalotokea sasa hivi ndo jibu tosha kwamba ni kweli Simba ni tishio Afrika.
No.
Sio sehemu salama kwa mgeni wa aina yoyote kuja kukutana na Simba wakati Simba anataka jambo lake. Ni ngumu vibaya mno.
Okay. Tunautazama uwanja wa Benjamin Mkapa kama ardhi ya ugenini pia kama ulivyozungumza neutral ground. Simba haijawa mara ya kwanza, alishawahi kukutana pia na kadhia hii, lakini akiwa nje ya taifa ile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani hali ya wachezaji itakuwaje kama mwanzo waliamini uwanja utakuwa ni Benjamin Mkapa, wakachukua kisaikolojia vile ambavyo mashabiki watakavyokuwa wakianikiza kuwapa hamasa wao ya kupambana, lakini idadi inapungua sasa ya watu 15,000 pungufu ya 35 katika wale 60,000. Unaona kuna athari ya namna moja ama nyingine kwa wachezaji, ukianzia psychologically, lakini physically tunaweza tukamwachia mwalimu,
Athari lazima itakuwepo kwa sababu wachezaji wetu washazoea kwamba lile vibe la watu 60,000 hawatolipata, na mimi nadhani kisaikolojia wao washajua kabisa kwamba kuna 50-50 kucheza kwa Mkapa. Kama sisi baadhi ya mashabiki tulijua kabisa kwamba hii game inaweza ikawa 50-50 kucheza kwa Mkapa, na ndio maana ilipopangwa kule hatukushtuka sana, tulijua kwamba it's okay, ni kawaida CAF kuwapangia baadhi ya watu wanaowataka. Kwa na imani Fadlu kashaongea na watu wake, na ndio maana alisema kabisa kwamba hata mkitaka tuicheze hapa hapa kwenu tumalizane nayo ni sawa.
kwa maana ya kwamba alikuwa na utayari
Tuna wachezaji wengi waliokomaa, mfano Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe, wanajua nini maana hii mechi. Uwanja ni kweli ule ni mdogo tofauti na tulivyozoea, lakini hii ni fainali, mbinu ndo zitaenda kuamua.
kuamua.
Sisi tunaamini wapambanaji wetu, sisi tuko nyuma yao, wasikate tamaa, wapambane.
Hakuna siye kubaliana na kwamba RS Berkane wana safu nzuri sana ya ushambuliaji, ukianzia eneo la katikati kwenda mpaka namba 9 yao. Ni watu wamekuwa ni watu hatari zaidi na wamehukumiwa walio wengi katika michuano ya shirikisho barani Afrika walipokuwa na kanyaga ardhi yao ya nyumbani. Kwa Simba Sports, mlima alionao na kazi ambayo anatakiwa kuifanya kuzuia huku anashambulia, unaona deni hilo linaweza kulipika kirahisi muda huo. Pia nao wanajibu mashambulizi kwa kutaka kulinda walichokipata, lakini kutoa kombe ambalo mnyama vile vile analihitaji.
Ya, ni kweli mpaka sasa Simba hana mlima huo wa kusema ataupanda, kwa sababu tuna uwezo zile goli mbili tukazirudisha na kutafuta goli zingine. Simba uwezo huo tunao, na kitu kizuri ambacho kinanipa mimi matumaini, ukiona timu inayosifiwa ina safu nzuri ya ushambuliaji alafu magoli yao waliotufunga ni mistake ndogo ndogo. Safu nzuri ya ushambuliaji inategemea wamekutana na nani.
Okay.
Hiyo hapo ndo inahukumiwa Kwamba umekutana na nani mpaka unaonekana safu nzuri ya ushambuliaji. Kuna mtu si amefungwa pale si 5, mwingine si amefungwa 4. Simba ameenda amefungwa 2 kwa goli la nadhani ilikuwa ni cross ile au kona kama sijakosea.
Kona.
Na lingine ni mistake ambayo bahati ilikuwa ni faulo.
Na
Amechezewa Yusuf Kagoma, refa kapeta, imeenda kuwekwa kamba. Kwa hiyo ni mistake ambazo zina uwezo mkubwa sana kuzuilika. Ila wao wana uwezo wa kutuzuia sisi.
ndio najiuliza swali.
Endapo tunahitaji zero, sisi tunahitaji goli 3. Wao wana uwezo wa kutuzuia sisi? Swali ndio hili inabidi liwe kwa wao sasa. Simba akiwa Tanzania ana uwezo wa kutafuta matokeo ya aina yoyote anayoyataka yeye. Yoyote yale. Wao wataweza kutuzuia sisi? Sisi tumeshaweza kuwazuia kwao.
Niliona namna ambavyo watani mmekuwa mna kawaida ya ile Simba na Yanga kucharuana, na hususan zinapotokea zile hali ambazo zinakuwa zinaleta mkanganyiko. Waliliposti hili na wakasema kwa New Amaan Complex Zanzibar hapa kwepeki. Kwa namna ambavyo umekuwa ukiwafuatilia na nini kwa nyakati kama hizi, wanachokifanya ni sehemu ya utani au mnaona kwenye hili swala ilikuwa inatakiwa mzungumze lugha moja?
Yanga hatunaga utani nao sasa hivi.
Kwa nini?
Sasa hivi Yanga ni maadui zetu kwa sababu rais wao kipindi Simba anacheza na Berkane alipiga simu akawa anatumia hadi video call na wachezaji wa RS Berkane. Kwa hiyo hakunaga utani huo.
Hii ya juzi hapa tarehe 17.
Sio hii ya juzi, ile ya kipindi kile.
Ile ya okay, sawa.
Sawa. Kwa hiyo hatuna utani nao huo sana. Ila wao wametengeneza kwamba mpira ni uadui. Ukiona mtu anashangilia wewe ukiwa unapitia magumu, huyo sio mtani. Mtani ni yule mtu ambaye anajifunza kutoka kwako. Simba hii ni fainali ya pili anacheza, sio ya kwanza. Ni fainali ya pili Simba anacheza. Wao wanasema kwamba tunajifunza kutoka kwao. Sisi hatuwezi kujifunza kutoka kwao. Watu ambao hatuwezi kushindana na mtu ambaye anaandika kwenye jezi kwamba hatuchezi. No? Alafu wao watu wanasifia kwamba tuna rais wa vilabu barani Afrika ambaye timu yake yeye wanaandika hawachezi.
Barani Afrika.
Sasa kama hawachezi mpira wa watu tunashindana nao nini? Sisi tunaweza tukashindana labda na JKT na Azam ambao wanataka kucheza mpira. Hatuwezi kushindana au kubishana na mtu au kumfuatilia mtu ambaye anaandika hachezi. Kuna michezo ambayo wao wanaicheza, sio mpira. Kwa hiyo sio rahisi mimi kuwafuatilia sana. Watu wanachukua Costa 100 sijui ngapi kwenda kucheza FA, mtu anakwambia mashindano yale ya mapinduzi yaliyofanyika ya muungano ni makubwa kuliko haya. Sasa huyo mtu ana akili timamu? Hana akili timamu. Kwa hiyo huwezi unamfuatilia mtu kama huyo. Simba ni watu wa mpira, Jafe. Wewe mwenyewe nakuuliza kwamba mashindano haya ya shirikisho na mashindano ya muungano yapi makubwa?
Ya shirikisho barani Afrika
Kwa kuna muda unaweza ukaleta utani, afu kuna muda kwenye ukiojiwa na mtu kama wewe unajua mpira, ongelea mpira.
kabisa.
Sawa, usilete uchali champing mradi watu wakusikie kwamba mtu unaongea kwamba mashindano ya muungano ni makubwa kuliko haya ya shirikisho. Kwa watu hao Jafe, sisi hatuwafuatilii na wala hatuna mpango wa kufuatilia watu ambao sio watu wa mpira. Kwanza
Swali langu la mwisho, umemzungumzia Engineer Hersi na mimi nitauliza hapo hapo katika nukta ambayo wewe umeigusia. Mlihitaji msaada wake uwe wapi na uwe kwenye nini kwenye hili ambalo limetokea mpaka Simba Sports kwenda mechi yake kuhamishwa? Maana wengi pia wanataja kwamba ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini watu wanaona hajawapambania Simba katika hali ambayo walitarajia.
Simba hatuhitaji msaada wa Engineer Hersi. Simba tushavuka hiyo stage ya kutafuta msaada kwa mtu. Simba tunaamini katika sisi. Tuna kocha mzuri, wachezaji wazuri, uongozi wa Simba umeshiba. Yaani umeshiba kiasi cha kwamba hatuna mtu wa kumuomba msaada. Hersi hawezi kutusaidia sisi kitu chochote. Simba na mwanasheria wake. Hersi, mpira uendeshi kwa kujuana. Simba akiona kwamba hichi kiko tofauti, ana uwezo kuandika barua, mwanasheria uko wapi, peleka. Sisi hatuhitaji msaada wa aina yoyote na Hersi hawezi kutusaidia chochote. Tunafuata misingi ya mpira, misingi yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Basi.
Bana, nimepata wasaa mzuri wa kuzungumza na MZIWANDA tukiwa hapa gerezani, na yeye maoni yake ameyatazama katika namna ambavyo ameweza kung'amua lile ambalo limejili na limeendelea.
Labda una lipi la kuambia mashabiki? Wapo ambao tayari waishajikatia tamaa, wameona mechi ni ngumu, hawezi wakatoboa. Lako ni lipi?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba kwamba hii haijaisha mpaka iishe. Tuko katika ardhi ya kwetu, ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo kombe kwa mara ya kwanza lilikuja hapa Tanzania mwaka 1993 likaondoka. Kwa hiyo hii kila mwana Simba apambane kwa jinsi anavyojua yeye, akate tiketi, tukutane Zanzibar. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa moyo wa wachezaji wetu na sisi wenyewe, kombe linabaki Tanzania.